Na kama unavyojua mtumwa uwawi. Sasa mimi wenzangu wanasema nilete hizi salamu kwa siku ya Ijumaa, Mungu akipenda inshallah mtakuwa na wageni hapa kutoka huko kwetu nyumbani. Na pia isitoshe, kabla kukatize kauli zako mzee, wamenipatia huu ujumbe. Naam.
Sawa. Utafika siku ya Ijumaa.
Tafika siku ya Ijumaa mapema, tutakaa na wenzako, mtaongea, mtapanga mikakati vipi mtapokea wageni, na inshallah kwa uwezo wa Mungu si mabaya, mazuri yote yako hapo ndani, mtasoma na mtajua tumepanga nini na twaja na kitu gani.
Sasa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naomba tu nikuache kwa sababu kuna pahali nachelewa kiasi. Kwa hiyo shukrani bana.
Sawa. Sawa.
Tuko pamoja.
Karibu.
Asante. Kwaheri.
Asante.
Hii barua inasema Ijumaa kutakuja wageni, yaani hapa nyumbani kwako, waje walete posa, lakini hawajaandika mtu mwenyewe ambaye analetewa posa ama mhusika ni nani.
Sawa sawa.
Kwani ni nani alipotea bahati?
Inaweza kuwa wewe, tulia, tutakuja ona wageni.
Haya, tunawangojea.
Ijumaa wakija tutajua tutafanya nini.
Haya, ndio heri.
Tutakwambia. Sawa.
Naenda kuendelea na shughuli zangu.
Haya, karibu. Barua hii itaka kunitatiza kidogo. Sijui hao wageni walivyokuja wakasema kwamba wameleta posa, wataleta posa Ijumaa. Sijui wanataka huyu mkubwa ama ni huyu mdogo, kwa sababu mkubwa matumaini ya kuwa yeye ndio anatusaidia, na huyu mdogo matumaini yangu ni akaendelee akatafute kibarua. Lakini sasa ngoja tutakaa chini tuangalie hawa watakapokuja Ijumaa.
Naomba kubali wito katie maneno.
Sasa kuna kitu nataka nikwambie. Unajua kama nakupenda?
Wanipenda mimi?
Ndio.
Na bibi yako mwache naye?
Tuache mambo ya bibi yangu. Mimi nakupenda wewe. Mimi ndio mpeleka misemo kwa mzee Abdalla Leso, na yeyote atakayenikosea harusi yake itakosa leso, na akipata leso basi leso yake itakuwa haina misemo. Mtoto kwangu haruki.
Yaani usimkumbushe.
Kwa nini?
Vile bibi yako alifanya simu yangu alafu leo unakuja hapo unaambia kama anipenda mimi.
Usiongee sana. Mimi nina zawadi yako nimekuletea. Ona mtambo huu. Hata kile kisimu chako ambacho cha torch kile nimekuletea mtambo huu.
Hiyo simu peleke bibi yako ili wewe na bibi yako muweze kuelewana.
Hasira hasara. Mimi nimekuletea simu wewe, kwani mke wangu sijamuona? Chukua simu, usiwe na wasiwasi.
Hiyo simu haina maana tena kwangu, wala hauna maana tena kwangu.
Kwa nini? Kwa nini?
Tayari mimi nishaposa.
Umeposwa na nani?
Ndio, tayari mimi bibi yako. Usitaki kujua.
Nisikilize. Mimi nimekuletea hii simu kwa maana ili tuwe tunawasiliana mimi na wewe. Achana na huyo. Shika simu.
Na bibi yako akijua.
Nakuomba, hawezi kujua. Hawezi kujua kabisa. Mimi nakupenda. Shika simu. Please. Please chukua simu. Umeona simu hiyo? Hiyo simu ni ya kisasa kabisa. Umeona? Wewe nenda usichelewe nyumbani. Nitakupigia mimi.
Asante.
Sawa. Nitakupigia. I love you. Shaingia boxi.
Huku Dago ameambiwa nipenda. Huku nako kwingine bwana wa mtu ameniambiwa nipenda na anataka kunioa. Na cha kushangaza zaidi ameniletea paka zawadi ya simu. Kweli niko na mtihani mgumu sana. Wote wawili wameniweka kwa njia panda, lakini mimi ndo mtu ambaye nafaa kutoa uamuzi. Eda niamue niolewe na Dago ama nikae bibi wa pili. Kweli hii ni changamoto, na mwaka huu imenipata mimi.